Mpaka ukasema hawa watawakilisha vyema jiji la Dar es Salaam.
Niseme tu kwamba hawa wasanii walikuwa watatu. Alikuwepo Diamond, alikuwepo Alikiba, alikuwepo Harmonize. Mimi kama kakaao nilitaka niwasaulishe tofauti zao, niwalete pamoja tufanye usafi. Kwa hiyo nilipowateua walioniunga mkono kuja kwenye kikao changu cha uzinduzi wa mpango ni Alikiba na Harmonize. Na hata leo waliojitokeza kwenye usafi kama mabalozi ni Alikiba na Harmonize. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawapongeza sana, hakuna ubishi, kila mtu ana watu wake, ni watu wenye ushawishi. Kwa hiyo nikaamua kuwaweka akina Mrisho Mpoto, akina Ayo TV, kwa sababu nao naangalia watu wanao wafollow ili ujumbe wangu ufike kwa haraka.
Wewe Diamond umeshindwa kumshawishi,
Nimejitahidi sana, lakini wanasema hivi, unaweza ukaitwa kwenye kikao ukakubali au ukakataa. Kwa hiyo nilimpa barua ya kumuita, nimeongea naye. Kwa hiyo manake amekataa.
amekataa. Na imekusikitisha wewe kama mkuu wa mkoa.
Mimi kama mimi niseme tu kwamba sikufurahi kwa sababu Alikiba sikuongea naye zaidi ya kumpa barua. Harmonize sikuongea naye zaidi ya kumpa barua. Yeye niliongea naye kwa simu. Kwa hiyo ilinisikitisha.